Zai. Mimi nimepata malalamiko makubwa sana. Kila mgeni anayekuja hapa unamjibu vibaya sana. Lakini hata mama yako anapokukanya pia mama yako naye hamuheshimu. Kwa nini unakuwa tabia kama hizo?
Kwa hiyo baba, muda wa kula ndio muda wa kuulizana maswali. Hiyo ni tabia ya uchoyo. Wewe na mke wako ni wachoyo. Shida yenu mimi niache kula ili nyie mle. Hacha mimi nilale na njaa ili nyie mle.
Haya, susa, sisi tunakula. Haya. Hakuna kunywa sumu ni mtoto ukaniachia usia. Umeona tabia za kishenzi, ndio?
Kwa nini?
Una tabia za kishenzi, ndio?
Kwa nini mume wangu?
Hebu soma. Soma upumbavu wako. Kwa mimi nikitoka na na mwanaume, si ndio?
Mume wangu.
Mume wangu. Twende ndani.
Mbona mimi hakuna kitu kinachokuelewa?
Twende ndani nakwambia.
Muulize Zai vizuri.
Usilete ujinga. Twende ndani, twende ndani. Twende ndani, usilete ujinga mimi. Usiweze kuleta ujinga. Twende ndani. Na leo nakupiga kipigo ambacho hujawahi kupigwa wewe.
Wamesusa kula, walitaka mimi nilale na njaa. Sasa wao ndio wanalala na njaa. Tule sisi. Kwa nini umefanya hivyo? Lakini kumbuka wewe ni wazazi. Shida yao tulale na njaa sisi, hasa wanalala na njaa wao. Wewe si tule.
Shoga yangu, jana kuna karatasi imeokotwa na Zai. Yaani siku ya jana kwangu ilikuwa ngumu sana.
Karatasi gani hiyo?
Hiyo karatasi imeandikwa.
Hakuna kunywa sumu ni mtoto ukaniachia usia. Umeona tabia za kishenzi, ndio?
Kwa nini?
Una tabia za kishenzi, ndio?
Kwa nini mume wangu?
Hebu soma. Soma upumbavu wako. Kwa mimi nikitoka na na mwanaume, si ndio?
Mume wangu.
Mume wangu.
Eh, pole sana shoga yangu. Mbona makubwa haya? Sasa tutafanya nini?
Shoga yangu, sijui hata nifanyeje, yaani sina hata cha kufanya.
Na mume wako anaonekana amekasirika kweli kweli.
Hey, yaani mume wangu hataki hata kusikia wala kuelewa. Yaani nina wasiwasi sana na ndoa yangu kuvunjika.
Da, haya kweli ni majanga kweli kweli. Sasa sijui tutafanyaje shoga yangu.
Yaani hata sijui tunafanyaje shoga yangu. Na nina wasiwasi mkubwa sana wa ndoa yangu kuvunjika.
Piga moyo konde mama yangu. Yataisha tu haya.
Ah, usijali shoga yangu, inabidi tu nivumilie. Nitafanyaje?
Basi ngoja mimi nikuache, sawa?
Sawa shoga yangu.
Tutazidi kuwasiliana.
Usijali.
Pole.
Na asante.
Aya, bye.
Sawa.
Baba, mimi nakwambiaga kwa mama anaingizaga wanaume zake humu ndani, lakini hutaki kuniamini. Sasa ngoja siku afumania uone ndio utaniamini.
Sasa utanihakikisha vipi kama kweli mume wako anaingiza wanaume humu ndani?
Mwenzio anakupizaga ukienda kazini ndo anaingiza wanaume zake humu ndani.
Sasa huyu mama yako ameshaanza kunipanda kichwani.
Hata jana nimsikia anaongea na simu kuwa kesho wewe ukienda tu kazini mwanaume wake hapa anakuja.
Sawa mwanangu. Sasa mimi kesho napoenda kazini nitakuachia simu.
Ndio baba.
Akija tu mwanaume ndani nipigie simu.
Sawa baba.
Alafu mimi sasa nikiwakamata ugoni nakupa donge la zawadi.
Kweli baba.
Nakupa zawadi nzuri sana mwanangu.
Sasa wewe kunidanganya sio unafumani afu bado unipi.
Zawadi nakupa mimi.
Takomesha.
Mke wangu Samia, lisemalo lipo, kama halipo laja. Siku hizi umebadilika sana mke wangu.
Kwa nini mume wangu unasema hivi?
Hivi wewe kuniingizia wanaume humu ndani?
Yaani mimi Samia mimi nimeingiza wanaume humu ndani mume wangu.
Kwa hiyo Zai anakusingizia, si ndio hivyo?
Yaani Zai ndo kakwambia kwamba mimi naingiza wanaume humu ndani?
Sasa nikwambie kitu. Kitu ambacho hujawahi kukiona hata siku moja. Najua mchana unaona kweupe. Usiku unaona kiza. Macho yako yamezoea vitu vili kuviona. Kuna siku utakuja kuisoma namba. Unaelewa? Nitakuja kukutandika makofi hayo. Yaani utakuja kuona rangi ambazo hujawahi kuziona hata siku moja. Yaani blue, njano, nyekundu. Alafu ukiangalia zaidi utakuja kuona kuna watu wanakuita hivi, watu weupe. Ndio utajua kwamba siku hiyo ni siku gani. Siku nitakukamata ugoni utajua mimi ni nani. Endelea kazi yako ya kishenzi.
Yaani mume wangu uniamini kabisa sasa hivi kwa sababu ya mtoto wako Zai.
Shikamoo fundi.
Marahaba, ujambo?
Jambo baba anakuta kamtengenezea kitanda chake. Chaga godoro imevunjika.
Ah, sio mbali sana wewe.
Sio mbali sana.
Hamna shaka. Ngoja twende.
Alafu alikuwa anatafuta kweli fundi.
Lazima nitafute, mimi ni fundi maarufu sana kutokana na nafanya kazi nzuri zaidi.
Anasemaga akuonaga.
Haya, ngoja nichukue vifaa vangu twende. Twende.
Fundi. Aya, chaga ndo hizi. Usijengeneze, unasikia?
Ah, sawa, mimi kazi nimeiona.
Aya, mimi naenda kidogo kukuletea misumari.
Ah. Ah, sawa.
Aya.
Haya.
Aya fundi, nakuja.
Ah, sawa.
Nani we binti?
Eh.
Sasa hapo nje nimeweka koti langu hapo, utanitunzia vizuri eh?
Haya, usijali.
Ndani kuna joto kweli.
Haya. Utakoma, unapenda kuingia kwenye nyumba za watu. Eh, halo baba. Shikamoo. Eh, baba, si nilikwambia kuwa kuna ule mtu mmoja aliongea naye mchana akutane. Ukienda kazini. Eh, ameshafika. Hapo baba katoka kulala naye kaenda zake kuoga. Wewe njoo ujionee. Eh, wewe mimi sikuwa kwambia kwa niona mimi muongo. Njoo ujionee sasa. Haya baba. Njoo sasa baba ujionee.
Fungua mlango haraka. Unaleta ujinga mimi hapa, si ndio? Eh?
Baba njoo muone.
Sasa wewe mtoto, mdau tu wa misumari umeenda kuchukua wapi sasa?
Mtoto misumari nini?
Nimwagiza misumari huyu.
Sasa huku ndani kwangu unafanya nini?
Mimi ni fundi, kanifuata nije nitengeneze chaga.
We?
Unajua chumba cha nani? Chumba unajua cha nani? Kwa nini upo huku?
Mimi ni fundi bro.
Wewe unataka ujinga, wewe unafuata mke wangu unasema fundi, fundi gani?
Bro, mke wako.
Ongea kweli.
Alimpata mama.
Umeona? Umefuata mke wangu huku.
Ah, hizo mimi sijui bro kweli.
Alimpata mama, alimpata mama baba mpige, alimpata mama.
Wewe mtoto usije mkubwa usije kwako mimi vitanda.
We, alimpata mama.
Mimi kazi yangu ni vitanda tu kutengeneza.
Alafu umetengeneza tena hapa nani?
Huyu mtoto kanifuata bro.
Mtoto ana mji huyu. Ana mji.
Mimi sijui bro, sifai kusema yote mimi.
Wewe unataka nakupiga.
Sasa bro, naomba unisamehe, mimi fundi tu.
Unajua vizuri, unajua vizuri nakupiga.
Hapana, mimi sikujui, hapana bro, mimi sikujui.
Unajua vizuri. Ah, unaambia huyu ni nani?
Mimi simfahamu.
Na amekuja kufanya nini?
Muulize mwenyewe, mimi simfahamu.
Alafu wewe unaenda huko mama malaya unalikuwa kwa mama yako. Utanieleza kufanya nini nauliza wewe? Au unataka ujinga, sio? Unataka ujinga? Unataka ujinga na mimi? Unataka ujinga na mimi? Eh? Nitakuua. Mimi najua vizuri una shida gani?
Utaniua. Mume simfahamu. Mume simfahamu.
Una shida gani huyu?
Sina.
Una shida gani?
Mume simfahamu.
Sasa shida nini?
Shebaki, poa.
Eh, niambie. Yaani shemeji yangu najuta kabisa.
Unajuta nini umeanza hivi?
Sinakumbuka siku nilikupa wale kipindi namtongoza yule rafiki yako. Alafu kakuacha wewe nikaja kumchukua yeye.
Sasa unajuta nini?
Sasa hivi amebadilika sana. Yaani amebadilika kiasi kikubwa sana. Mambo anayoyafanya ananiingizia wanaume mpaka ndani sasa hivi.
Unamaanisha?
Eh. Ndio hivyo.
Rafiki yangu huyu unaambiwa mimi?
Yaani huyo huyo sasa hivi nakwambiaje kondoo kabadilika kuwa chui. Yaani ndio nakwambia sasa hivi Shakira amebadilika kabisa.
Kama ni paka sasa akawa mbwa, anaanza kuonyesha meno yake, anaanza kubweka.
Shemu, acha masiara.
Mimi ndo nakwambia rafiki yangu. Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Wakati mwingine watoto wanachanganya, lakini mwisho wa siku mpaka mwanamke naye anachanganya. Haya, mke wangu naye labda ndio ingebidi aniliwaze, lakini naye ananichanganya. Kiukweli shemeji, mpaka sasa hivi nafikia hatua, yaani sijui hata la kufanya, sijui nifanyeje.
Mimi nitazungumza naye, nitajitahidi kumpeleleza. Vyovyote vile atakavyoniambia nitakuja kukuambia. Sawa Shemu?
Ah, sawa, mimi sasa hivi vikao nimechoka. Yaani nyumba yangu sasa imekuwa nyumba ya vikao.
Hapana.
Wewe muelekeze, kama ataelekea sawa. Asipoelekea basi mimi nitaamua kuachana naye tu.
Sawa, mimi Shemu nitaongea naye, usichoke wala msifikie huko. Mimi sitaki bwana.
Ah, hamna shida basi shemeji.
Haya.
Ah, shemeji yangu.